Ashabu Madian, nasemekana hawa walikuwa ni watu wa Nabii Shuaib. Nabii Musa alayhi salam alipokimbia kutoka Misri, kwa sababu alikushatoa azimio kule, sasa Nabii Musa wamuue Firauni na watu wake, akapata usia kwamba toka upesi katika wakati watu wako majumbani mwao upate kukimbia. Nabii Musa akapita safari ndefu kweli, anakimbia vituko vya Firaun katika Misri, ndo anakimbia katika mji wa Madian. Falamma warada maa Madiana wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun, alipoingia kwenye ule mji wa Madian, ndio huu uliotajwa kwenye Qur'ani hapa, tumeelewana eh? Na mji huu mwenyewe alikuwa ni Nabii Shuaib alayhi salam. Sasa pale fawajada alayhi ummatan yasqun, akakuta pale pana watu, pana vurugu kubwa kwelikweli, wananywesha mifugo. Qurani ndefu, lakini nasema akawakuta mabinti wawili pale, wao wamejitenga. Akawauliza, ma khatubukuma, mbona nyinyi tatizo lenu nini? Mbona mko mbali na wale watu wanaonyesha pale? Wakasema la nusqi hatta yusdira ria, sisi pale hatuwezi tukaingia, itabidi tusubiri mpaka wamalize wale wachungaji wote. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu mtu mzima, kwa hivyo hatuwezi tukaingia kwenye vurugu, sisi tunasubiri. Basi inasemekana Nabii Musa alayhi salam kwa nguvu alizokuwa nazo akaweza kufanya mambo kwenye, akatanua, akaondosha jiwe lilokuwa linaziba yale maji, na akaweza siku hiyo na wale watoto wanake wakachota maji mapema, wakarudi nyumbani kwao. Wamerudi siku zote wanarudi saa 3 za usiku, kwa mfano siku wamerudi saa 11. Baba mtu anashangaa, mbona leo mapema? Tumeelewana eh? Na huku Nabii Musa alayhi salam kapumzika chini ya mti, anamwomba Mola wake, Rabbi bima anzalta alayya kadha kadha, Mwenyezi Mungu, katika haya ambayo unataka kuniteremshia niko taabani. Alikuwa na njaa. Basi wale mabinti, kisa kinaeleweka, wakenda kwa babao Nabii Shuaib, wakamwelezea juu ya kile kilichotokea kule, kwamba tumemkuta mtu yuko hivi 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 hivi. Nabii Shuaib akamtuma mmoja wale mabinti, nenda akamlete huyo mgeni. Na huyo mgeni alikuwa amepumzika chini ya mti Nabii Musa alayhi salam katika mji wa Madiana. Ndio somo letu, tumeelewana eh? Qur'ani inasema fajaathu ihdahuma tamshi ala istihyain. Fajaathu, akamjia yeye Nabii Musa, ihdahuma, mmoja wale mabinti, tamshi ala istihyain, anatembea kwa aibu aibu, anaona haya. Qalat, akasema yule binti kumwambia Nabii Musa alayhi salam, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakika baba yetu, hakika baba yangu anakuita wewe akakulipe kwa kile ulichofanya cha kutunyweshea mifugo yetu. Inna abi yad'uka, hakika baba yangu anakuita, liyajziyaka ajra ma saqaita lana, akakulipe wewe ujira kwa kule kutunyweshea sisi mifugo yetu tukarudi nyumbani mapema siku ile, anakuita wewe. Hapo pakatokea jambo ambalo Nabii Musa alayhi salamu inasemekana akamwambia yule mtoto, wacha mimi nitangulie na wewe niongoze njia. Hili likaonyesha uaminifu wa huyu mtu. Otherwise angekaa nyuma aone yule mtoto anapotembea na huyu atakuwa si nabii. Tumeelewana jamani? Sababu nabii wa Mwenyezi Mungu ndo kama alifanya Nabii Musa alayhi salam, hakutaka kuona ile uhalisia wa yule mwanamke. Na alipokwenda kule Nabii Musa akamkaribisha. Kuna kitu nakisema kwamba nimewahi kuiandikia television Zanzibar, wakati huo niko kama katibu, kupinga hii filamu ya Moses hii ya leo hii. Mimi nimeiandikia kwamba haifai Moses huyo anapopitia, ama ile ya Omar Mukhtar ile classic, hata hii ya The Message ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wameekti vizuri, lakini Nabii Musa wameekti ovyo, kwamba Nabii Musa amekaa pale watu wanakunywa na watoto pale wanacheza, si mmeona? Nabii gani atakuwa namna ile? Haiwezekani. Kwa tuliwahi kuandikia, lakini naona hawakuchukua hatua yoyote ile. Hawezi kuwa nabii, manake Baba mtu akasema basi mimi nitakuozesha mmoja wa binti zangu hawa, lakini kwa sharti unichungie wanyama wangu kwa muda kadhaa, ukiongeza hakuna tatizo. Lakini kwenye picha mle kwenye kwekti Nabii Musa anabusu wanake sehemu chungu mzima. Kwa kweli ile filamu haifai, lakini tumeshindwa juhudi zetu kutaka kuizuia ile. Kwa hivyo wa ashabi Madian, vile vile watu wa Madian, watu wa Nabii Shuaib, nao walileta jeuri, Mwenyezi Mungu akawaangamiza.